Ya kinara wao Raila Amolo Odinga. Body viewing itakuwa inafanyika hadi mwendo wa saa 9, saa 10 alasiri siku ya leo kabla ya kusafirishwa Bondo nyumbani kwao katika kaunti ya Siaya ambapo basi atazikwa hapo kesho. Nataka nikuchezee kanda za video jinsi hali ilivyo.
Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Mtazamaji wangu, ni taswira kamili ya moja kwa moja kutoka jiji la hapa Nairobi.
Wenyeji wa kule kutoka eneo lilo la Nyanza walikita kambi katika Kisumu County CBD Kondele usiku kucha kwa minajili ya kusubiria mwili wa Raila ambao ulifika leo hii mapema asubuhi mida ya saa 1 asubuhi.
Vijana wa almaarufu kama Gen Z, vuguvugu hilo likizidi kuwasili katikati mwa jiji kwa minajili ya kazi kuntu, shughuli nzima ya siku ya leo, maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Samoei Ruto dhidi ya utekaji nyara na mambo mengine kadhaa walioorodhesha. Mtazamaji wangu, baada
Be? What steps will be taken to now ensure that this is done? These are very important rights, a very, very important process has passed on. And in many African cultures, it is up until you see actually.
Wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, mwili wa mwenda zake Raila Amolo Odinga uliwasili katika uga ule wa Jomo Kenyatta International kwa minajili ya public viewing na chopa lile la military. Watu tayari washa afika pale Jomo Kenyatta International Stadium kwa minajili basi ya kutazama mwili ule, alafu wampe heshima ya mwisho kinara wao Raila Amolo Odinga. Odinga alikuwa anapendwa sana, alikuwa anaenziwa, atazidi kukumbukwa. Kwa maana basi uliona hadi hivi sasa tayari watu takriban 7 hivi wameiaga dunia katika jiji la hapa Nairobi walipokuwa wanatazama mwili huo katika uga wa Nyayo Stadium. Leo hii hatujui ni nini kitafanyika katika kaunti hii ya Kisumu, lakini wizara ile ya usalama imehakikishia wenyeji kwamba imeleta maafisa wa kutosha na kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayevunja sheria hadi pale ambapo basi safari ya Raila Odinga itakuwa imetamatika. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wamezidi kuweka ulinzi ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote atakuja kuzua rabsha katika maeneo haya. Tayari military imefika pale, wameendelea kumarch kwa minajili ya shughuli hii nzima ya siku. Hii itakuwa ni safari ya mwisho kabla ya hapo jana basi mwili kusafirishwa.
Nasikika kwa mic.
Mwili utasafirishwa leo hii kutoka katika kaunti hii ya Kisumu, Jomo Kenyatta International Grounds au Stadium hadi Bondo nyumbani kwao ambako atazikwa.
Teremka chini, mwili inapelekwa chini, wewe ndio pale unaweza Must you make noise? Some of us also are grieving the way you are grieving.
Na komiti ya mazishi ilikuwa imetangaza hapo awali kwamba ni watu tu wachache waliochaguliwa watakuwa allowed kuattend hafla hii ya mazishi.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa. Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema. Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni wiki ambayo imekuwa nzito haswa kwa Wakenya kuanzia siku ya Jumatano tarehe 15 ya kipindi taifa lilifahamishwa kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Maeneo mbalimbali shughuli zimekuwa zikisitishwa haswa eneo la Nyanza, Kisumu, Kisii, Trans Nzoia, Nairobi, baada ya wenyeji na Wakenya wote kwa ujumla kuhisi uchungu wa kumpoteza kiongozi wa maana, kiongozi shujaa, kiongozi aliyetetea maslahi ya wanyonge, kiongozi aliyependa demokrasia, kiongozi aliyeleta demokrasia hapa nchini, kiongozi aliyeleta ugatuzi, maendeleo ugatuzi katika kaunti. Raila Odinga atakumbukwa sana. Ni wengi viongozi maarufu kote duniani wamefariji na kusikitishwa na kifo chake, si Uganda, Tanzania, Rwanda, United States of America, hadi Obama mwenyewe leo hii asubuhi ametuma rambirambi zake kwa familia. Mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta ni baadhi tu ya viongozi ambao hapo jana walitoa hotuba zao wakimiminia sifa sufufu jinsi Raila Odinga alivyokuwa mcheshi, Raila Odinga alivyopigania taifa la Kenya na mambo mengi ambayo yalizungumzwa na familia ikimsifia na kusema wamepoteza mtu wa maana ambaye atakuwa ni vigumu sana kuwa replaced. Mtazamaji wangu, nitakuwa na kufahamisha matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri kutoka katika kaunti hii ya Kisumu leo hii hadi hapo kesho ambapo Raila Odinga anatarajiwa kupumzishwa nyumbani kwao kule Bondo, Siaya County, kando na mama yake mzazi. Ndizo taarifa za hivi sasa, endelea kusubscribe, hapa ndipo nyumbani.